Za komba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's nobody.
Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Somo letu ni namna ya kumtumikia Mungu kwa karama, huduma na vipawa vyetu. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 inasema, mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi wote ni watumishi wa Kristo na ni mawakili wa siri za Mungu. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni nani? Ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sisi wote ni watumishi wa Kristo na ni mawakili wa siri za Mungu. Hakuna mtu katika ulimwengu au katika kanisa ambaye hana kipawa, hana karama. Hayupo. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 inasema, kazi zote hizi huzifanya huyo Roho mmoja akimgawia kila mtu. Kazi zote hizi hufanywa na huyo Roho mmoja akimgawia kila mtu, sawa sawa na vile ambavyo amependa au ametaka. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, haukuwepo jana, haukuwepo juzi, andika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Mstari wa 4 mpaka mwisho wa hiyo sura. Mstari wa 4 mpaka mstari wa ngapi? Mwisho kabisa wa hiyo sura ya 12 ni mstari wa 31, anasema takeni karama zilizokuu. Kwa hiyo kuna huduma kuu na kuna huduma zinginezo. Kuna major ministries na kuna other ministries. Kama vile kwenye Agano la Kale kuna major prophets na kuna minor prophets. Kuna manabii wakuu kama kina Isaya, kina Yeremia, lakini pia kuna manabii wadogo wadogo kama kina Obadia, kina Zekaria, kina Hagai. Vivyo hivyo kuna huduma kuu tano ambazo ndio kama miguu ya kanisa inayokanyaga dunia. Kama gari inavyokanyaga chini na matairi manne, kama meza inavyokanyaga chini na miguu minne, kanisa linakanyaga chini na miguu mitano. Mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Nimeahidi kila mtu nitamgawia karatasi hii. Amen. Leo kila mtu atapewa ili uweze kukumbuka, lakini pia ili uweze kwenda kuwafundisha na wengine. Atukuzwe Yesu sana. Usijifunze kwa ajili yako tu. Ukitaka kujifunza vizuri somo lolote, jifunze kama vile unadaiwa kwenda kufundisha baada ya kutoka pale. Akili yako itameza mara mbili. Haleluya. Kwa hiyo Paulo alimwambia Timotheo, mambo uliyoyasikia kwangu wakabidhi watu waaminifu ambao na wao watakwenda kuwafundisha na wengine. Kwa hiyo utadaiwa kwenda kwenye fellowship, kwenye nyumba kwa nyumba, kwa marafiki na ndugu na jamaa, ili sisi sote tuweze kumtumikia Mungu kwa kuzingatia karama tulizopewa. Na nitakufundisha juma hili, unajuaje hii ni karama yangu, unajuaje hii sio ya kwangu, ili kama umedandia au umesingiziwa na watu wakakusukumia, kwenye wito ambao sio wa kwako, uweze kujinyofoa mapema, uanze kufanyia kazi kihamba chako, kupalilia kihamba chako, kwa sababu Bwana anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu. Usije ukakosa mbingu kwa sababu ya kazi. Inawezekana una vazi zuri, lakini kipengele cha kazi kinaweza kikakuponza. Wale mliokuwepo jana na juzi mnakumbuka hii. Mambo yatakayokuhakikishia uzima wa milele baada ya kuupokea wokovu wa Kristo. Kuna watu wamepokea wokovu wa Kristo na wanadhani ile tu kwa kupokea wokovu wa Kristo, hata kama anaishi kiholela ataingia mbinguni, kwa sababu Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Ndugu yangu, utajidanganya. Kuna wengi wamepokea wokovu lakini hawana vazi, hawana usafi, mavazi yao yana madoa madoa, lakini wameokoka, ila ni wambea na wafitinishi grade 1, wasingiziaji. Wengine ni walokole matapeli. Bahati nzuri huku kwenu hawapo. Kule kwetu acha kabisa, inatisha. Kwa hiyo unaweza ukawa na wokovu lakini vazi lako lina madoa madoa. Biblia inasema nakuja kuchukua kanisa tukufu lisilo na ila wala mawaa. Nitakufundisha siku nyingine maandalizi ya bibi harusi wa Yesu, kutunza vazi, kutunza vazi lisiwe na madoa, lisiwe na mawaa, lisiwe na makunyanzi. Apewe sifa Yesu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni na utakatifu ambao pasipo huo huwezi kumwona Mungu. Unaweza ukawa na dini nzuri, unaweza ukawa na nafasi nzuri, unaweza ukawa na karama nzuri zenye matokeo, zenye kuvutia, kama vile kutoa unabii, kama vile kufurumua mapepo, kama vile kuponya wagonjwa na kufanya miujiza mingi. Lakini usipozingatia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, Yesu anaweza kukwambia ondoka kwangu, sikukujua. Anasema wengine wenu nitawakataa siku ile. Na watashangaa, mimi nimetoa unabii kwa jina lako, mimi nimefanya miujiza kwa jina lako, mimi nimefurumua mapepo kwa jina lako. Yesu anasema ondoka kwangu, sikukujua, wewe utendaye maovu. Na nitakufundisha ndani ya wiki hii inawezekanaje mtu awe na karama akawa mzinifu na bado karama ikafanya kazi. Inawezekanaje mtu akawa na karama akawa tapeli na bado karama ikafanya kazi. Inawezekanaje mtu akawa na karama na bado ni mwongo na bado karama ikafanya kazi. Nitakuonyesha. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa karama zao. Shetani anaweza kuiga karama za Roho Mtakatifu, hawezi kuiga tunda la Roho Mtakatifu. Shetani hawezi kuwa mwaminifu, shetani hawezi kuwa mpole, shetani hawezi kuwa mkweli. Kwa hiyo ukisema tu uangalie utendaji wa karama ndio ujue huyu ni mtumishi wa Mungu, utaliwa, utatapeliwa. Yesu alisema kwenye Marko 13 watakuja na ishara, manabii wa uongo, mitume wa uongo watakuja na ishara na maajabu, na yamkini watawadanganya hata wateule. Muujiza wa kumdanganya mteule sio muujiza mdogo. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo, matunda, sio kwa karama zao, sio kwa karama zao. Shetani anaweza akaiga miujiza ya Kristo, miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini hawezi kuiga tabia za Mungu, hawezi. Tunda la Roho hawezi. Kuna nyoka wa Musa na kuna nyoka wa Farao eti. Farao naye alitupa fimbo chini kageuka nyoka. Farao alijibu muujiza wa Musa, alijibu. Kwa hiyo usikimbizwe kimbizwe na miujiza. Iko miujiza ya Mwenyezi Mungu. Wapo manabii wa kweli mpaka leo, lakini pia feki wako wengi. Wako wengi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu wana wokovu lakini hawana vazi safi. Tiketi ya pili ya kujihakikishia nafasi yako kwenye uzima wa milele ni kazi, sio tu vazi, ni kazi.
Kuna mtu alikosa mbingu kwa sababu ya kazi. Mathayo 25. Aliambiwa nilikupa ngapi? Akasema ulinipa moja. Umeleta ngapi? Akasema sijaleta hata moja isipokuwa ile ile moja ulionipa. Akaambiwa toka nje, mtumwa mzembe na mlegevu. Mungu alikasirika kuto kuifanyia kazi karama niliyokupa. Huyu amepoteza mbingu si kwa sababu ya ulevi, huyu amepoteza mbingu si kwa sababu ya zinaa, huyu amepoteza mbingu si kwa sababu ya ushirikina, amepoteza mbingu kwa sababu ya hesabu ya kazi. Kwa hiyo ni lazima ukawafundishe ndugu jamaa na marafiki masomo haya, ili parapanda itakapolia sote tuonekane tunastahili kwenda naye. Hesabu ya kazi inaweza ikakuponza, ingawa una vazi, lakini sio vazi tu, na kazi inaamua milele yako. Ingawa una matendo, lakini sio matendo tu, na matunda yanaamua milele yako. Ingawa una utakatifu, lakini si utakatifu tu, utumishi unaamua milele yako. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza inasema mtu na atuhesabu hivi, sisi wote ni watumishi wa Kristo. Eti kwa sababu wewe sio kiongozi wa kamati, sio kiongozi wa idara, sio kiongozi wa kikundi, usije ukaegemea benchi ukarelax ukadhani wewe sio mtumishi wa Mungu kwa sababu hujachaguliwa kwenye uongozi. Na kuna watu wakisikia uchaguzi wanaingia mitini ili wasichaguliwe. Unamkimbia nani? Unamkomoa nani? Kikundi kina majungu sana. Nafasi za lawama hizi. Ni bora ujifunze kupambana na changamoto za utumishi kuliko kukimbia wito, kwa sababu utumishi wako pia utaamua milele yako. Kwa hiyo umekwazika kwenye kwaya, umeacha kwaya. Umekwazika kwenye kikundi cha maombi, umeacha kikundi cha maombi. Umekwazika kwenye idara fulani, umeacha kushiriki. Ni kwa usalama wako umesikia ujumbe huu kabla hujalala, urudi kumtumikia Mungu. Amen. Sio vazi tu, bali nini? Kazi inaamua pia milele yako. Sio matendo tu, bali na nini? Matunda. Sio utakatifu tu, bali na nini? Na utumishi unaamua nini? Milele yako. Kwa sikiliza somo hili kama vile nakupa tiketi ya kuingia mbinguni, my dear. Amen. Hakuna mtu ameingia kanisani. Anyway, wapo wengine wamezaliwa kanisani hawajaelewa kabisa kuingia kanisani maana yake nini. Wanadhani tu Ukristo ni ustaarabu. Wewe bwana, mbona uendi kusali bwana? Nani atakuzika bwana? Lazima kwenye jamii bwana ujichanganye bwana. Kwa hiyo kwenda zake kanisani ni ile tu kwenda kwenye social gathering, kusanyiko la kijamii, kugusana mabega na majirani. Huyo hajaelewa. Mtu wa hivyo hajaelewa kwamba tunasafiri kwenda uzimani, hajaelewa. Na hajaelewa kwamba safari ina nini? Ina vita na mapambano. Sasa kwa wewe ambaye umeingia kanisani na umeelewa kwamba kuingia kanisani maana yake nini, wokovu maana yake nini, basi zingatia kwa bidii ninachokufundisha juma hili. Apewe sifa Yesu. Tunajitengenezea nafasi zetu kwenye ufalme wa Mungu hapa. Amen. Hata kama wewe sio kiongozi wa idara, sio kiongozi wa kikundi, sio kiongozi wa chama cha wamama, chama cha wababa, chama cha vijana, hata kama wewe huna uongozi kwenye uzee wa kanisa au kwenye jumuiya, bado sikiliza kwa bidii somo hili, kwa sababu kila mmoja wetu katika mwili wa Kristo ni kiungo, na hakuna kiungo kisicho na kazi. Kwa hiyo hata kama huna uongozi, bado kuna wajibu wako kwenye kanisa, kwenye jamii, kwenye mwili wa Kristo. Wengine utumishi wao uko direct nyumbani mwa Bwana, kwenye maombi, kwenye uinjilisti, kwenye ujenzi, kwenye fedha na kadhalika, kwenye uimbaji. Lakini kuna wengine utumishi wao uko nje ya kanisa, ni madaktari, ndio eneo lao la utumishi. Mainjinia ndio eneo lao la utumishi. Wanasheria kutetea haki ndio eneo lao la utumishi. Wengine ni businessmen, Wafanyabiashara, wengine ni wakulima, lakini ni watumishi wa Mungu kwenye kilimo. Atukuzwe Yesu sana. Na wewe pia sikiliza somo hili kama mtumishi wa Mungu, ili uone kwenye eneo lako utamtumikiaje Mungu pale. Kila kazi inayoboresha maisha ya mwanadamu, kila kazi inayoleta mchango mzuri kwenye maisha ya mwanadamu ni utumishi mtakatifu. Askari anayeongoza magari barabarani anamtumikia Mungu. Injinia anayeendesha mitambo ya umeme sasa hivi, hata kama ana sigara mdomoni, anamtumikia Mungu pale aliko. Apewe sifa Yesu. Mtu na atuhesabu hivi, sisi wote ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo kila mtu kwenye eneo lake la wito inampasa kuwa mwaminifu. Fanya zamu yako vizuri. Jana tuliangalia sababu mojawapo ya kujifunza somo hili. Kila mtu akijua nafasi yake, wito wake, huduma yake, kipawa chake, na akakaa kwenye nafasi yake, asigombanie wala kutafuta nafasi ambayo Mungu hajamjalia kwa kipindi hicho. Kila mtu akijitambua na akakaa kwenye nafasi yake, mwili wa Kristo, kanisa la Kristo, au jamii, au taasisi, kampuni, shirika, familia itastawi na itagrow na itakuwa quantitatively na qualitatively. Tutakuwa kiubora na tutakuwa kiidadi. Nitakufundisha katika vipindi vinavyokuja Mungu anapima pimaje wito na kukwambia vema, mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mungu anapima nini? Anapima pimaje? Kila wito utapimwa katika sura mbili kama unavyoona ubaoni. Kila wito utapimwa katika idadi. Nilikupa ngapi? Ulinipa 5. Umeleta ngapi? Nimeleta 5. Nilikupa ngapi? Ulinipa 2. Umeleta ngapi? Nimeleta 2. Na wewe, mi ulinipa 1. Umeleta ngapi mzee? Sijaleta. Alipima idadi quantitatively. Kazi ya kila mtu itapimwa kiidadi. Ndio maana Paulo anasema mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Alikuwa anajua anatakiwa kwenda kilomita ngapi. Kama alipangiwa kwenda kilomita 500, huyo ni Paulo. Labda Bartolomayo alipangiwa kwenda kilomita 100. Paulo alikimbizana na hizo kilomita 500, na alipoona muda unaisha, wakati kazi bado ndefu, akasema kwenye Wafilipi, na kaza mwendo. Huyo ni mtu ambaye analinganisha muda uliobaki na kiwango cha kazi. Akagundua hapa nisipofanya haraka sitaambiwa vema mtumwa mwema. Kwa hiyo akasema na kaza mwendo. Lakini alipomwandikia Timotheo alikuwa amemaliza kilomita 500, ameenda hadi 520, ameacha na change. Anaongea kwa ujasiri, anasema natamani kumiminwa niende kukaa na Bwana, lakini nikiwaangalia nyie bado Kristo hajaumbika vizuri ndani yenu, nimeahirisha kifo. Lakini ungeniuliza mimi nilitaka kwenda kukaa na Bwana milele. Jamaa anajua mpaka siti yake anaijua. Sema natamani nikakae na Bwana, lakini nikiwatazama naona nikiondoka mtapata hasara, ngoja nibaki baki. Kwa hiyo nimeahirisha kufa. Nikaekae na nyie, niendelee kuwatia nguvu, niendelee kuwafundisha Kristo aumbike vizuri ndani yenu, alafu niondoke. Kipindi cha Timotheo ndio akamwambia mwendo nimemaliza. Nilipewa kilomita 500, nimeenda 535. Na sasa namiminwa. Nimewekewa medali ya thawabu. Sio mimi tu, pamoja na wale wote wamwitao Bwana kwa moyo safi, ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na wao wamewekewa medali. Ana hakika, anajiandaa kukutana na Mungu kwa heri, sio kwa shari. Haogopi kifo. Mwanafunzi yeyote anayeogopa mtihani hujue hajajiandaa. Mwanafunzi aliyejiandaa anachukia mwalimu akiahirisha mtihani, wakati wengine wanashukuru mtihani umeahirishwa. Lakini wale waliojiandaa wanakasirika kwa sababu kusubiri mtihani inakera. Unatamani ufanye uliondoe hili jambo. Sasa Paulo anaongea katika lugha ambayo natamani mimi na wewe tuongee kama Paulo. Mwendo nimemaliza. Anajua kwa hakika alipangiwa idadi ya kilomita ngapi.
Kwa hiyo kipengele muhimu kabisa katika juma hili, mtu wa Mungu unayesafiri kwenda mbinguni, lazima ujue wito wako na lazima ujue vipengele vya wito, specifications of your calling. Tutaviangalia, viko 12, viko 12 vya kujicheck. Juzi nilikwambia lazima ujipime kabla hujapimwa, ili uwe na ujasiri unapoenda kwenye kipimo cha mwisho. Unajipima. Madaktari siku hizi wanaturuhusu kujipima nyumbani, baadhi ya vipimo vya afya unaruhusiwa kwenda navyo nyumbani ili ujipime kabla hujaja kupimwa. Atukuzwe Yesu kabisa. Kitu cha pili au sura ya pili ya kupimwa iko kwenye ubora, sio idadi. Sasa kwa mfano nikikwambia tofali 100 ndio wito wako, ukileta tofali 100 hiyo ni nusu ya mtihani, idadi. Baada ya hapo Mungu anazipima zile tofali 100 kama zimefikia ubora unaotakiwa. Tuseme wote ubora. Kwa hapo anapima quality, sio quantity. Na hii ni challenge hata kwa sisi viongozi, wahubiri, wachungaji. Ni changamoto kwa sababu kuna wakati tunaridhika kwamba benchi zimejaa waumini. Ibada ya kwanza imejaa, ibada ya pili imejaa, ibada ya tatu imejaa. Unajiona umefanikiwa. Lakini Mungu akija kupima baada ya hiyo idadi, anakuja kutest aone kama huyo aliyekufanya umetabasamu amekuwa kiasi gani kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Ni kwa kiasi gani huyo ambaye wewe unajisifia amefikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Tuliiona hiyo kwenye Waefeso sura ya 4. Soma Waefeso sura ya 4, 1 2 3. Naye Yesu aliwapa wengine wito kuwa mitume, na wengine wito kuwa manabii, na wengine wito kuwa wainjilisti, na wengine aliwapa wito kuwa wachungaji, na wengine aliwapa wito kuwa walimu. Kwa kusudi gani? 12. Kwa sababu 1 2 3. Kwa kusudi la kuwakamilisha hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. 13. Hata na sisi waumini wote tutakapoufikia umoja wa imani tuliopewa na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kila mtu kuwa mkamilifu kabisa, hata na sisi waumini wote tukue na kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe watoto wachanga tukichukuliwa na kutupwa huku na kule na kila aina ya upepo wa elimu, kwa hila za watu na kwa ujanja, tukizifuata njia zao za udanganyifu na za uongo, lakini tuishike kweli, yani tushike neno la Mungu katika upendo na kukua katika huo upendo hata tumfikie yeye. Lengo la wewe kuwa kwenye benchi za kanisa miaka 3, miaka 5, Mungu anataka aone una grow into the fullness of the stature of Christ. Unakuwa katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Unafanana na Yesu kwa kiasi gani? Kadri unavyoendelea kukaa kanisani, unaelekea kufanana na Yesu kwa asilimia ngapi? Mathayo 17, Yesu analalamika, anasema nitakaa nanyi hata lini? Miaka 3 nimetembea nanyi, leo mmeshindwa kumwombea mgonjwa. Ningekuwa nimeenda kwa baba huyu mzee mngemfanyaje? Hebu mlete huyo kijana, tutagombana baadaye. Mlete huyo kijana. Yesu akalitoa lile pepo kirahisi sana. Baadaye wakamfuata, wanamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Hiyo ni sura ya 17 ya Mathayo. Ndio Yesu akasema, mmedumaa, hamkui, mmepungua katika imani. Hakusema hamna imani. Alisema imani mnayo, lakini kulingana na tatizo la leo, imani ya jana haitoshi leo. Jana kwenye sura ya 10 mliyatoa mapepo na mlirudi kwa ripoti ya ushindi, na nikawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii na magonjwa yametoka, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ilikuwa Mathayo sura ya 10, walikuwa na imani iliyoleta matokeo. Lakini kwenye sura ya 17 walikutana na tatizo kubwa zaidi kuliko sura ya 10. Imani ile ile iliyokuwa ya ushindi kwenye sura ya 10, kwenye sura ya 17 ikawa sio ya ushindi, kwa sababu tatizo la sura ya 17 likawa kubwa kuliko lile Tatizo la sura ya 10. Yesu akasema mapepo ya sura ya 10 unaweza ukayatoa na karanga mdomoni, ngam, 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 toka, na likatoka. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea chumvi kidogo. Lakini hili la sura ya 17 kama umekula haliwezi kutoka. La aina hii halitoki mpaka umefunga. Mapepo yanatofautiana aina. Nitawafundisha siku nyingine. Kuna falme za giza, kuna mamlaka za giza, kuna wakuu wa giza, alafu kuna majeshi ya pepo wabaya ambao ndio wanamgambo makuruta. Sasa kwenye sura ya 10 mlikutana na pepo mgambo, ulikuwa na karanga mdomoni, ulilifyatua. Lakini kwenye sura ya 17 umekutana na lisajenti ya aina hii mpaka imetoka. Lazima uwe umefunga. Kwa hiyo kosa lenu, mmetembea na imani ya sura ya 10 mpaka sura ya 17, imani ile ile ya sura ya 10 haikuongezeka viwango. Kosa lenu, mmeshindwa kumtoa huyu pepo kwa sababu mmeduma. Mna miaka 20 kanisani, mna miaka 30 kanisani, mna miaka 15 kanisani, lakini mpaka leo huwezi kuombea mgonjwa. Na unamsubiri Yesu mawinguni. We, mawingu gani? Ya maboksi. Kazi ya kila mtu itapimwa. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo growing in the spirit, kukua katika roho, ndio kuna kuwezesha kumtumikia Mungu katika viwango. Jamani, kuna idadi ya kazi na kuna viwango vya kazi. Kuna quantity and quality. Usiridhike una waumini 900. Wangapi kati yao wanaweza kuwa kama Yesu? Wanaweza kuombea mgonjwa, wanaweza kushuhudia injili ya Yesu Kristo barabarani, kwa mteja, kwa abiria mwenzake. Wangapi wana ujasiri huo? Yuko mama mmoja alisafiri na kwaya yake, kwaya kuu, kwenda mkoani na msaidizi wa askofu. Ananisimulia msaidizi wa askofu mwenyewe wa hiyo diocese. Anasema tukapokelewa vizuri na msaidizi wa askofu wa kule na kwaya kuu ya kule. Chai nzuri, nyama choma nzuri ile jioni, tukafahamiana, tukaimba kidogo kabla ya kwenda kulala. Msaidizi wa askofu akampointi mama mmoja akasema, mama fulani, hebu mshukuru Mungu kwa niaba yetu, tutashiriki neema tukalale. Mama pressure ikapanda, kaambiwa tu tuongoze kwenye maombi ya jioni kabla hatujafunga. Yule mama akainama, watu wakamgonga, mama unaitwa, unaambiwa simama uombe. Mama anapumua tu tu tu, anauliza huyu baba jamani, huyu baba akakosa mtu mwingine kanilengesha mie. Kuomba tu kuomba umekuwa mtihani. Anakurupuka house girl na mapepo, unashindwa kupambana, unatafuta simu ya mchungaji, mchungaji njoo nini, binti amepagawa, shughulikia. Hey, mchungaji mimi jamani, mimi naimba kwa yako tu. Pambana mama, pambana, mimi sipo, niko Mbeya. Hey, mchungaji Mwinji je? Mwinji kaenda kuzika Karatu. Hey, jamani mchungaji. Quality and quantity. Watumishi wa Mungu, tusiridhike mabenchi yamejaa watu. Hao watu wana ubora kiasi gani kiimani? Wakikutana na tapeli wa kiroho, mitume na manabii wa uongo, na akafyatua muujiza mbele yake, ana ukomavu kiasi gani wa kupambanua? Tuna waumini wetu wengi wamesombwa. Nimeongea mimi na mama ambaye anasema mtume na nabii, mimi amenipaka mafuta sehemu za siri, mimi mtume kanipa. Amefanyaje? Amenipaka mafuta wapi? Huku. Ulikuwa wapi? Yaani ulikuwa wapi wakati anakupaka?
muumini mwenzetu. Hebu msimfanye nikaongea sana leo, sijisikii kuongea. Mambo saba. Mambo saba nilikwambia kayachunguze kwenye Waefeso 4. Hiki ndio kipimo cha kujitia moyo kwamba umelea watu. Hiki ni kipimo cha kujitia moyo kwamba na wewe umeleleka kwa miaka uliokaa kanisani. Vitu saba vinatakiwa viwe matokeo ya utumishi wa huduma kuu tano na zile huduma za masaidiano. Kazi ya huduma itendeke. Inafika mahali mtumishi wa Mungu anatafuta watendakazi hawapo. Kama hata watendakazi wa kuhubiri injili amewakosa, watendakazi wa kufunga na kuomba amewakosa. Akitangaza mkesha wanakuja wamama 6, watoto 13 na mbaba mmoja. Huduma ifanyike. Lakini ita tamasha. Ita tamasha. Ule utumishi wenye burudani burudani ule, ukichelewa unakaa nje. Lakini ita mkesha, ndio utajua una waumini wakomavu au wote bado ni watoto wachanga. Mwili wa Kristo ujengwe. Mkomavu hafungwi na madhehebu, ana uhuru wa kushirikiana na viungo vingine vya mwili wa Kristo, Wakristo wengine wenye majina tofauti na yeye, wenye jezi tofauti na yeye, kama vikosi tofauti vya jeshi moja. Lakini mchungaji hana uhuru wa kukwambia vuka barabara, kuna semina kanisa lile, nenda ukale uje utuletee na chakula. Hana uhakika kama utarudi. Wewe ni kuku wa kizungu au ni kuku wa kienyeji? Kuku wa kienyeji hakosei mlango wake hata akivuka barabara. Wewe sasa kuku wa kizungu, hatuna ujasiri wa kukuachia uvuke barabara. Kwa hiyo kwenye ushirika wa mwili wa Kristo pale kunaingia dosari, kwa sababu Wakristo wanasumbuka na udhehebu, wanatangatanga na udhehebu. Halafu tumfahamu sana mwana wa Mungu, tukue katika umoja wa imani, tukamilishwe kama wateule, tukue na kufika katika kimo cha Kristo, tulindwe na roho za upotofu na ukengeufu. Nitakuwekea mistari kwenye notes, kila pointi hapa nimeweka na mstari wake na maelezo yake. Lakini sasa siwezi kuingia kwenye kila ukurasa. Tuna siku 8 tu. Somo kama hili ninalifundisha kwa uhuru sana wiki 3. Tulijifunza pale Kimara kwa mchungaji Mastai, wiki 3 non-stop. Kwa hiyo vipengele vyote hivi 7 vina mistari yake na mafafanuzi yake. Wale ambao mtapata hizi notes, utapata kitu kilichokamilika. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nataka nimalizie kuchambua zile karama 9. Jana nilichambua ya kwanza, neno la maarifa. Amen. Tuseme wote maarifa. Sema ufahamu. Sema kujua. Kwa hiyo kwenye noti zangu utaona nimeita roho ya kujua, roho ya ufahamu. Wengine wanaita roho ya maarifa. Wazungu wanasema the spirit of knowledge. Unajua tu bila kuambiwa, unajua ni karama. Na nilikwambia jana hizo karama zilizowekwa katikati hapo ni za kuwasaidia wale wenye huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, na za kutusaidia sisi ambao hatuko kwenye hizo huduma tano, tuko kwenye huduma za masaidiano. Yaani kama wewe hauko kwenye ofisi ya kichungaji, ya kitume, ya kimwalimu, ya kimwinjilisti, ya kinabii, basi wewe uko upande huu uliobaki wa kushoto, wa kulia, upande wa kulia kabisa. Huku ndio tuko wengi upande wa kulia kwenye masaidiano. Walioitwa ni wengi, walioteuliwa kuwa kama viongozi wetu ni wangapi? Ni wachache. Kwa hiyo kama wewe sio mtume, kama wewe sio nabii, kama wewe sio mwalimu, kama wewe sio mchungaji na kama wewe sio mwinjilisti, basi wewe utajikuta upande ule wa kule. Inawezekana kamati ya fedha, hiyo ni huduma ya masaidiano. Wachumi, wahasibu, Mnatakiwa mshiriki kwenye mambo ya fedha na maendeleo ya kanisa. Haiwezekani uwe mwalimu wa primary, unafundisha chekechea, unafundisha darasa la kwanza, darasa la pili, alafu kanisani kwenye kamati ya Sunday school sikukuti. Hiyo haijakaa sawa. Umefundishwa na serikali, umefadhiliwa, umefundishwa saikolojia, umefundishwa filosofia, umefundishwa methodology, halafu huku kanisani elimu yote hiyo unaitumiaje? Huku kanisani mbona upatikani kwenye kamati za Sunday school? Si sawa. Haiwezekani wewe uwe seremala mzuri kule barabarani, halafu kuna milango ya usharika inapiga uluzi. Ngwi, ngwi, na wewe upo. Au wewe ni makenika, fundi garage, wakati gari ya mchungaji inawaka kwa imani. Mnajua gari inayowaka kwa imani? Tanye, nye, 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 nye. Na wewe upo. Haiwezekani. Haiwezekani wewe ni mpambaji kule barabarani, halafu madhabahu ya Bwana haina debe, haina chungu chenye maua. Tusiandikie mate, tufinyane humu humu. Kuna sababu gani za msingi madhabahu haina debe? Kwaresma eh? Okay, mmepona. Lakini haiwezekani wewe mpambaji. Kuna wapambaji mmejaa humu ndani. Mnatakiwa mgombanie madhabahu, mgombanie. Mtashangaa unapotoa debe zako na viungo vyako kama sadaka, Mungu atakavyokufungulia tenda kule barabarani katika jina la Yesu. Amen. Wewe ni mpishi, kasirika tu siku moja, njoo na kikapu chenye maandazi, useme watoto wa Sunday school, prr, sadaka yangu kwa Bwana. Utashangaa tenda za keki na maandazi zitakavyokufuata kule barabarani. Kwa hiyo sisi ambao hatuko kwenye zile huduma kuu tano, tuko huku kwenye huduma za masaidiano. Atukuzwe Yesu sana. Hata kama sitapata muda wa kufafanua zaidi katika siku zinazokuja, hivyo nilivyokisema hivyo kinakutosha. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ninaandika hiki kitabu cha huduma na karama za Roho Mtakatifu. Apewe sifa Yesu. Sasa jana niligusia karama kama vifaa vya kazi. Huduma ni kama ofisi. Sikiliza vizuri tofauti ya huduma na karama. Huduma ni kama ofisi. Karama ni kama kifaa cha kumwezesha mwenye ofisi kufanya kazi vizuri na kwa ufanisi. Kwa mfano, mpishi ni huduma. Oven au blender ni karama. Wewe unaitunza msitu, hiyo ni ofisi yako. Panga na shoka ni karama yako, ni kifaa cha kukusaidia ufanye vizuri wito wako. Kama we ni engineer, hiyo ndio ofisi yako. Hisabati ni karama yako. Haiwezekani uwe engineer hujui hesabu, haiwezekani. Hujazaliwa basi wewe kuwa engineer. Kwa hiyo kama unapataga FF kwenye hesabu, sio lazima ni shetani amehusika. Inawezekana ni Mungu anakuambia eneo hili sio la kwako, wewe labda huku. Kama ni daktari, hiyo ni ofisi yako. Kujua biolojia, hiyo ni karama yako, wala haujitahidi. Kama wewe unacheza basketball, ni ofisi yako. Na Yesu anataka ajitambulishe kwa dunia kupitia ofisi yako ya michezo. Yuko mchungaji mmoja wa Ujerumani alikwenda Marekani akawachukua masuperstar wote wa Kristo. Kina Carl Lewis, mkimbiaji wa mita 100, 200, Evander Holyfield anapigana masumbwi katika jina la Bwana, Yolanda Adams anaimba. Sasa hivi kuna kijana mmoja anaitwa Steph Curry anacheza basketball haijawahi kuona kipawa cha hivyo.
Anafunga magoli kutokea popote. Jezi zake zimeandikwa Filipi 4:13. Soksi zake, bukta yake, viatu vyake vimeandikwa Filipi 4:13, naye yaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Kwa hiyo anatumia ofisi ya michezo. Anatumia ofisi ya michezo. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Nichepuke kidogo. Anatumia ofisi ya michezo kumtangaza Yesu. Ni milionea mbali na mshahara wake, mbali na mshahara wake. Hizi fedha tu za makampuni za kutangaza jezi za watu, kutangaza viatu vya watu kwa jina lake. Kijana amekuwa bilionea. Bilionea kwa sababu hiyo. Na anamjua Yesu vizuri na hamfichi Yesu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Apewe sifa Yesu. Tunahitaji vijana hapa ambao wakikutana katikati ya wiki hawaji tu kuimba. Sio wote wana sauti za kuimba, wengine wana sauti ya saba. Lakini kuwe na uwanja wa volleyball kwenye eneo la kanisa, kuwe na uwanja wa tennis, uwanja wa basketball na timu ya mpira ya usharika, ili wale vijana wa mtaani tuwasogelee. Tukiwaita kwenye mikutano ya injili hawaji, lakini tukiwafuata tumevaa jezi na mpira, tukacheza nao, tukagonga soda baada ya pale na tukawaeleza habari za Yesu, tunaweza kutumia vipawa kama hivi kupeleka injili ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa angalia huyu kijana anaitwa Ricardo Kaká. Ricardo Kaká ni Mbrazil, ni Mbrazil. Kila akifunga goli ni superstar, anafunga magoli mengi sana. Sasa hivi nafikiri amestaafu, lakini alikuwa anacheza Inter Milan kule Inter Milan ni wapi? Ni Italy. Millionaire. Anafunga goli akijua sasa kamera zote zinaniangalia mimi. Anavua jezi yake, anabakiza jezi ya ndani imeandikwa I belong to Jesus. Mimi ni mali ya Yesu. Ana jezi nyingine imeandikwa because of Jesus. Ana jezi nyingine imeandikwa Jesus loves you. Anahubiri mamilioni ya watu wa dunia kuliko mwinjilisti yeyote kwa kipawa cha michezo. Hawa vijana wa Chelsea angalia, wameokoka. Wanaombeana katikati ya mechi, wanaombeana. Karama zifanye kazi ndani yao na Yesu atukuzwe. Huyu hapa anaitwa Neymar, Mbrazil. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Vipawa vyetu, karama zetu, uwezo wetu, vitu ambavyo Mungu ametujalia, tunavitumiaje kwa ajili ya Kristo? Haleluya, haleluya, haleluya. Karama ni kifaa. Kwa hiyo kufunga magoli ni karama. Ukimpa Neymar au Ronaldo goli la mpira, ukaweka ndoo kwenye kona, ukamwambia pitisha mipira 20 kwenye ile kona, mipira 15 itapita pale. Wewe sasa, wewe hata tusikupe ndoo, tukupe pipa. Hata mpira mmoja hautapita, ninavyokujua. Sio karama yako. Lakini nikikupa mwiko na sufuria na pani na unga wa ngano, si ajabu hapo utanionyesha uwezo wako ambao na mimi sina. Kila mtu ana karama yake kwa ajili ya ofisi yake. Atukuzwe Yesu sana. Mwingine anapenda wanyama, kufugafuga ndio raha yake. Mwingine simenti, ujenzi ndio raha yake. Mwingine kukaa na watoto, kitu ambacho wewe kinakukera, yeye ndio raha yake, pamoja na kamasi zile, pamoja na kelele zile, pamoja na pampasi zile, mwenzako ndio raha yake kukaa na watoto. Wakati wewe ni kero, yeye ni raha. Kwa hiyo ile penda watoto ni karama. Ofisi yake idara ya watoto. Mwingine ni mwanasiasa, hiyo ndio ofisi yake. Karama yake ujasiri, kuongea mbele ya watu. Tukikusimamisha wewe mbele ya watu unaongea huku unakula kucha, jamani naombeni kura zenu.
Unaangalia chini, huwezi hata kuangalia wapiga kura. Usitusumbue. Wewe sio mwanasiasa. Wanasiasa wana ujasiri kuangalia watu hata kama anachoongea hana uhakika nacho. Ni karama yao kuongea kwa ujasiri. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jamani, mmeelewa tofauti ya huduma na karama? Sasa jana nilikwambia jina jingine la karama ni kipawa. Jina jingine la karama ni nini? Ni kipawa. Ni kitu kile kile. Sasa niligusia karama ya maarifa, uwezo wa kujua bila kuelezwa. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Mungu wangu, ni saa 11:30 tayari, na nilitaka saa hizi tuanze maombi na maombezi. Hebu niazime tena dakika 10 tu, nigonge angalau pointi ya pili. Atukuzwe Yesu sana. Tuseme wote roho ya ufahamu. Sema tena roho ya maarifa. The spirit of knowledge, the spirit of understanding. It gives you information. Inakupa kujua bila kuelezwa na mtu. Nimeweka mifano ambayo jana sikuweza kutoa. Nimeweka mifano. Mfano wa kwanza ni Luka sura ya 7. Luka sura ya 7, mfano wa kwanza. Jamani, hizi notes zote zinapatikana. Ila usiache kuandika. Andika tu kwa uchache ukijua notes zipo. Nitakupa utaratibu wa namna ya kupata hizi notes. Luka sura ya kwanza, samani. Luka sura ya 7, mstari wa ngapi? 36 mpaka 50. Farisayo Simoni akasema maneno haya moyoni, halafu Yesu akayajua mawazo yake. Akasema kama huyu mtu ni kweli anatoka mbinguni, angejua mwanamke anayemgusa ni mchafu. Lakini amesemea wapi? Kasemea moyoni. Yesu aliyekuwa amekaa upande wa pili wa meza akamwambia, Simon, Simon, nimesikia ulichokuwa unasema moyoni. Amesikiaje? Yesu amesikiaje? Karama, Roho Mtakatifu aliye ndani yake amempa kujua bila kuelezwa, amempa kujua. Ningekuwa na muda ningewafundisha roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Si kwamba Mungu ana roho saba, lakini Roho Mtakatifu ana namna zake saba za kufanya kazi na sisi. Roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Utaiona hiyo kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 na Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Roho saba za Mungu. Sasa mojawapo ni namba 3, inaitwa roho ya nini? Roho ya ufahamu. You just know. Unajua tu kwamba huyu mteja anayekuja ni tapeli. Umejuaje? Umejuaje? Roho Mtakatifu ameenda na wewe dukani. Usimwache Roho Mtakatifu ibadani. Baada ya ibada nenda naye shambani, nenda naye dukani, nenda naye darasani, atakupasha habari za mambo yajayo. Amen. Including mtihani wa kesho. Hallelujah. Mfano wa pili, Mathayo 12. Mathayo 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 32. Kwa ufupi tu, Mafarisayo wakasemezana kwamba huyu jamaa ndio anatoa mapepo, lakini anatumia mkuu wa pepo anaitwa Beelzebuli kutoa mapepo. Mstari wa 25 soma 1 2 3. Lakini Yesu akayajua mawazo yao. Hiyo inaitwa roho ya maarifa, the spirit of knowledge. Matendo sura ya 5 mfano wa 3. Matendo sura ya 5 11 hadi mstari wa kwanza hadi wa 11. Petro akajua uongo wa Anania na Safira, waliedit ile sadaka ya Bwana. Alijuaje kwamba hii sadaka imepunguzwa? Ni kwa kipawa cha Roho Mtakatifu bila kuambiwa na mtu. Petro akajua, akamwambia Anania, kwa nini kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Alijuaje? Ni kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mfano wa nne na wa mwisho utakaokuta kwenye notes ni Wafalme wa Pili sura ya 5. Elisha akajulishwa uongo wa kijana Gehazi. Roho Mtakatifu akamfunulia Elisha Uongo wa kijana wake kwenye timu ya huduma ambaye alimponya Nehemia, alimponya Naamani. Mnakumbuka alimponya Naamani ukoma wake, na Naamani akaleta fedha na dhahabu na majora ya nguo kutoka Misri, very expensive. Elisha akakataa zile zawadi zote. Nimepewa bure, natoa bure, rudi nazo. Akasema well, sawa mzee, lakini mimi nilikuwa nimekuletea wewe, umeniponya kitu ambacho ni muujiza kupona. Hospitali zote hazina dawa ya ukoma. Akasema hapana, nenda nazo. Gehazi alikasirika sana. Gehazi sijui kabila gani yule Gehazi, akasema huyu mzee vipi anakataa hela wakati hatujalipa kodi ya nyumba? Huyu mzee anakataaje hela wakati gari iko gereji? Wakati Naamani ameondoka na msafara wake, maana alikuwa mkuu wa kikosi cha nchi jirani, jemedari, leo tungemuita mkuu wa majeshi. Amekuja na msafara na mazawadi baada ya kupona ukoma. Gehazi akamwangalia anavyoondoka, ikamuuma. Naamani ametokea upande huu tu. Gehazi akazunguka kwenye migomba, akaruka pale kwenye fence ya mzee Musha, akatokea pale kwa mzee Urio, akakata kona hivi, akamuwai Naamani kwa mbele. Akasema, mtumishi, mheshimiwa, eti mtumishi, eti amebadilisha mawazo, eti amesema eti anaitaka ile hela. Akasema, mimi nilimletea, kwa hiyo kama amebadilisha mawazo nimefurahi, sadaka yangu imefika. Kijana akajitwika mfuko, mfuko wenye vito vya thamani, akaenda akauzika mgombani. Halafu akaingia sebleni anapiga uruzi. Elisha akamuuliza, unatoka wapi bwana? Huku anajibu message zake. Unatoka wapi bwana? Ah, nilikuwa tu nimeenda pale dukani kwa Mangi. Akasema, pumbavu. Unafikiri ulipoondoka hapa roho yangu haikwenda na wewe? Fikiri mke akiwa na uwezo huo kwa mwanaume mchepukaji. Na Mungu akupe uwezo huo katika jina la Yesu. Hatutatapeliwa tena mwaka huu wakati tuna Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani yake kuna roho ya ufahamu. Unamwangalia tu mama watoto, unajua hakutoka safari, katoka kwenye mchepuko. Amejuaje? Na ukinilazimisha niongee, ninakutajia details mpaka rangi za nguo. Tubu tu, twende mbinguni. Nianze. Unamshushia. Mbona hiyo kama mmeipenda sana? Natosha. Saa 12 kasoro. Kesho tutaingia pointi ya pili, na kesho sitafanya marudio. Amen. 11 kasoro naanza pointi ya pili nge. Tuombe kwa ajili ya wagonjwa kama tulivyoahidi, tunawaombea ndani ya muda. Utagawiwa pia karatasi zenye mgawanyo huo wa karama na vipawa. Amen. Halafu pia utapewa bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kesho. Ngoja nikupe maelekezo, kitu ambacho Roho Mtakatifu ametuongoza. Kesho tuna maombi sio kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida. Wagonjwa na wenye shida ni leo na kesho kutwa. Kesho ni maombi kwa ajili ya kufufua vipawa na karama vilivyolala, vipawa na karama vilivyokufa, vipawa na karama vilivyoibiwa vinarejeshwa katika jina la Yesu. Hautahenya kwenye eneo la wito wako, hautahenya. Amen. Kuna uwezesho wa kufanya ulichoitiwa kufanya. Iwe ni kupika, kuna uwezesho. Iwe ni kufuga, kuna uwezesho. Iwe ni kutengeneza, kuchonga, kushona, kufanya hesabu, kuna uwezesho. Kuna upako wa biashara, kuna upako wa kilimo. Amen. Kuna upako wa kusuka. Amen. Sasa moja ya vita ambayo shetani anainyanyua kwenye jamii ya watu wa Mungu Ni kuwanyang'anya vipawa, kuwaibia vipawa, kuwapotezea vipawa, kuua vipawa na kulaza vipawa. Vitu vitano. Anaweza asikuibie lakini akahakikisha umekilaza. Kuna watu kwa mfano mlikuwa mnasuka zamani, mlikuwa mnasuka na mnajijua. Huna maelezo leo umeachaje kusuka. Kuna watu mlikuwa mnachora, mnachora mpaka unajiogopa. Huna maelezo umeachaje kuchora. Kuna watu mlikuwa mnapika, tangu umepata degree umeacha kupika. Namjua mama mmoja mkurugenzi mkubwa serikalini, saizi amestaafu. Lakini yule mama anapenda maua, yule mama anapenda maua, anapenda maua kuliko maelezo. Hakujua ni wito, hakujua. Alidhani tu ni hobby. Amepandishwa cheo wakati ule serikali iko Dar es Salaam, kwa hiyo ametoka mkoani kahamia Dar, ni Mpentekoste. Sasa mimi nakwenda kumsindikiza rafiki yangu anatoa sadaka ya shukrani kanisani kwao Pentekoste. Nimezoea ibada za kwetu zinaanza saa 1. Ibada ya pili saa 4. Kumbe ya kwao ibada ya kwanza inaanza saa 2 ya Kiingereza. Ibada ya Kiswahili inaanza saa 4:30. Bila mimi kujua nikadhani na wao inaanza saa 1. Kwa hiyo saa 1 nilikuwa pale. Nikamkuta yule mama amevaa tracksuit, yuko mbele jukwani na watoto wake. Wanapiga vacuum zulia. Wanabadilisha makaratasi yale ya kung'ang'aa kwenye madebe na mavyungu ya maua. Wanatelemsha vyungu walivyoviandaa na kuvipamba kutoka kwenye gari, wanapandisha vilivyolala wiki mbili kanisani, wanavipeleka nyumbani kwenda kuvihudumia tena. Yule mama ana maua kuanzia getini mpaka kibarazani, mpaka sebleni, mpaka chumbani, anavyopenda maua. Hakujua hiyo penda maua ni kipawa mpaka alipohamia Dar es Salaam, akakuta pale mbele kanisani kwao hapajapambwa. Akasema niacheni madhabahu. Nyumba ya Bwana haiwezi kuwa hivyo. Huwa tunapambaga kukiwagana matukio. Akawauliza ibada sio tukio. Sasa kila siku gharama. Akasema basi niacheni. Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Kwa hiyo kazi yao ni kuhakikisha kumejaa maua hapa mbele. Alipotoa kipawa kuwa sadaka, kipindi kile ndio upambaji ulianza kuwa biashara. Wale wa zamani mnakumbuka, mkuu wa wilaya anaweza akahutubia kwenye meza isiyo hata na kitambaa na tunaona ni sawa tu enzi zile. Lakini siku hizi mnajua hakuna tukio bila kupambwa. Sasa kipindi kile upambaji unaanza anza. Huyu mama ndio alikuwa ametoa ile sadaka madhabahuni kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana madhabahuni. Hatafuti kuimba, hatafuti uzee wa kanisa, ameshajua cha kwake ni kutunza madhabahu. Kwa sababu ninapenda maua, hiyo ni karama. Kwa hiyo madhabahu ndio ofisi yangu. Sitafuti cheo kingine. Wapambaji wanahangaika kutafuta madebe na mavyungu, wakamgundua huyu mama, wakaambiana, jamani, ukitaka madebe na mavyungu kwa mama fulani Mikocheni. Ghafla ikawa biashara. Kitu alichokitoa kama sadaka, Mungu akakibariki kikawa nini? Biashara. Leo yule mama amestaafu, cheti chake cha Uingereza hakina kazi tena, lakini kila siku yuko kwenye ndege Misri, Morocco, Uturuki, India, anaenda kuleta madebe na mavyungu ya bei kubwa yale mnayoyajua yale mavyungu ya bei kubwa yale anayatoa nje. Kati ya wamama wa kwanza kwanza nchini kuingiza vyungu vya bei kubwa ni yule. Leo kila siku yuko kwenye ndege, si kwa sababu ya cheti. Sasa wewe umeacha karama kwa sababu ya cheti. Ulipopata tu cheti umeacha karama, umeibiwa. Mungu anakwenda kukurejeshea juma hili katika jina la Yesu. Usiache ulichozaliwa nacho kwa sababu ya ulichokutana nacho ukubwani. Amen. Mwingine karama yake ni watoto, mwingine karama yake ni maua. Sasa kuna watu mlikuwa mnapika, mmeacha kupika.
Kuna watu mlikuwa mnasuka, mmeacha kusuka. Kuna watu mlikuwa mnapamba, mmeacha kupamba. Ni rahisi kusema kipawa chako aidha kimeibiwa au kimelazwa, kinatakiwa kiamshwe, au kimekufa, kinatakiwa kifufuliwe. Kama kimeibiwa, kinatakiwa kirejeshwe katika jina la Yesu. Wito wako utaamua milele yako. Usifanyie utani mafundisho haya. Kuna watu watakosa mbingu kwa sababu walizika vipawa kwa sababu ya vyeti. Na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo maombi ya kesho ni maombi ya ufufuo. Vilivyokufa vitafufuka katika jina la Yesu. Nasema vilivyokufa vitafufuka katika jina la Yesu. Vilivyopotea vitarejeshwa katika jina la Yesu. Vilivyolazwa vitaamshwa katika jina la Yesu. Piga makofi yanayostahili Yesu mwana wa Mungu. Simama juu. Thank you Jesus. Give you praise. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mkono wako ni mkuu sana, e Mungu, Mungu unaweza. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, e Mungu unaweza, Mungu unaweza, Mungu Baba unaweza, Mungu unaweza, Mungu Yesu unaweza. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, e Mungu unaweza, uwezo wako, uwezo wako ni mkuu sana, e Mungu unaweza. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja. Baba tunakushukuru. Baba tunakutukuza. Baba tunakuhimidi. Baba tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuinua. Umeona tunavyokosea. Umelituma neno lako kututoa kwenye makosa, ili siku ya mwisho tukapate kuwa na ujasiri siku ya hukumu. Hatutamani kusikia ukisema mtumwa mzembe mlegevu potea. Tunatamani kusikia vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Asante kwa ajili ya ujumbe huu wa siku za mwisho, ili tuweze kuandaa hesabu zetu za kazi. Wengine tumekosea, tumeenda kushoto badala ya kulia. Wengine tumekosea, tumeenda chini badala ya juu. Wengine tumekosea, tumeenda sasa na sio baadaye. Tunaomba uturekebishe kama mfinyanzi na udongo, utuvunje vunje kama vyombo vya udongo kwenye karakana yako na kutufinyanga kwa upya, e Bwana, ili tuweze kubeba sura yako na mfano wako, kwenda kulitimiza kusudi lako na mpango wako na kuyafanya mapenzi yako. Ninamwombea kila mmoja ambaye amechengwa kwa namna moja au nyingine kwenye wito, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye vipawa, kwenye utumishi na kwenye utendaji kazi wake. Ukatuongoze katika njia za haki na kuturudisha katika mapenzi yako. Kila mmoja aliyeacha wito arudi kwenye wito wake, aliyesusa, aliyezira, aliyekata tamaa, ukamtie nguvu, ukamhuishe nia yake ya ndani na kumrudisha kwenye wajibu wake.
akijua na kutumikia wewe na sio wanadamu. Katika jina la Yesu, pokea sadaka zetu, zinatoka kwenye akiba muhimu. Tunaomba ukapate kutufungulia madirisha ya mbingu na kutumwagia mvua ya mbinguni itakayotuchipusha kwa upya katika karama, huduma na vipawa ulivyotuitia, kwa utukufu wa jina lako na kwa ujenzi wa ufalme wako. Tunazibariki hata hizi bahasha kwa ajili ya sadaka maalum ya kesho, sadaka ya ufufuo na sadaka ya urejesho, sadaka ya ufufuo na sadaka ya urejesho wa karama na vipawa ulivyotupa kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yetu kulitumikia kusudi lako. Ninaomba umbariki kila mtu anayekwenda kupokea bahasha hii. Neno lako linasema wewe unampa mpanzi mbegu, mbegu za kupanda na mkate uwe chakula. Ninaomba atakayechukua bahasha hii ukamfungulie mbingu apate chakula, na kwenye hicho chakula atenge mbegu kwa ajili ya kupanda tena shambani mwako, na aweze kuendelea na huduma ya kupanda na kuvuna, kupanda na kuvuna. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.